Hapa ndani kanisani uko pamoja na watu kama jinsi Yesu alikuwa pamoja na mitume ambao wanakujua humu ndani. Wanakushuhudia nini? Ushuhuda wako. Nikipita kwa kila umoja umoja hapa nikamuuliza nipe ushuhuda wa Nteze, hautakuja unafanana, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe. Kusitofanana sio shida, lakini je, ni jina jema? Ni ushuhuda mzuri? Haleluya.
Amen.
Malizia papa.
Mstari wa 16. Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni akajibu, Wewe ni nani?
wewe ndiwe Kristo. Kristo.
Wale sasa wanaoishi naye wao pamoja na kusema aliitwa ni mbatizaji Yohana, akaitwa majina waliomuita huko nje, lakini wapo ambao wanajua yeye ni nani kabisa. Haleluya. Kuacha kwamba yale majina hayakuwa mabaya, hayakuwa na sifa mbaya. Yote yana ushuhuda mzuri. Haleluya.
Amen.
Sasa akawauliza, ninyi mnaniita nani?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo,
Akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo,
mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana wa Mungu aliye hai. Chapa makofi. Haleluya. Kilichosababisha wajue ya kwamba yeye ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ni kitu gani? Sikiliza. Si tu kwamba Petro alifichuliwa, hapana. Si kwamba alipata kuona, hapana, sio hicho tu. Lakini pia matendo ya Yesu katikati ya mitume yalishuhudia uungu wake.
Amen.
Matendo yake ndilo lilikuwa jambo la kwanza la kushuhudia uungu wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tusiwe Wakristo wa kanisani ibadani tu. Tusiwe Wakristo wa kushuhudiwa na watu watatu, bali tuwe Wakristo hata huko nje wajue ya kwamba ni Kristo anaishi ndani yetu.
Amen.
Tupate ushuhuda ambalo ni jina jema.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ingekuwa Yesu aliishi pamoja na mitume, akawa ni mchoyo, akawa ni mtukana tukana, akawa ni wa kupiga piga fimbo, akawa ni wa kunyanyasana, asingepata ushuhuda ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tujifunze kuwa kufanana naye. Haituombi pesa ili tufanane naye. Haituombi kwenda kulima shamba lililoshindikana tulimalize ili tufanane naye. Alitupa kitu kimoja cha kuitwa Wakristo. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa kinachoondoa Ukristo kwetu ni ushuhuda, na kinachosababisha Ukristo huko kwetu uonekane kwamba sisi ni Wakristo ni ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Ninatamani sana hata huko mitaani tunakoishi wajue ya kwamba Robinson ni mwana wa Betania, lakini ni Mkristo.
Amen.
Ushuhuda hata ninapopita nisikie wakinambia yule binti anaabudu Betania, lakini kiukweli tunapomuona tunaona Kristo ndani yake.
Amen.
Tusishuhudiwe ya kwamba yule ni Mkristo wa Betania, lakini anaimba Betania, anafanya huduma Betania, lakini mitaani mchungaji, hebu kawatembelee waone ni mlevi, ni mzinifu. Yeye ni sababu ya watu wasiokoke mtaani. Inavunja moyo eti. Kwa tunajivunia wewe tukiwa hapa kanisani, tukitoka nje ya kanisa tunapata ushuhuda tofauti. Yule binti kila mwanaume anakuja kugonga hodi kwao. Yule msichana Kila kijana anapita naye. Hivi anasali wapi? Kwa mchungaji Cecilia Bethania. Yule kijana hasabwagi mlango ulio na binti, sketi haimpiti mtaani. Ushuhuda wako ni upi? Unajishuhudia vibaya, unatukanisha Yesu ambaye ulisema ulimpokea, pia unalichafua jina la mchungaji wako. Ushuhuda wako mzuri utaheshimisha mchungaji popote atakapopita. Ushuhuda wako mzuri utapatia thamani Kristo uliyembeba ndani yako. Kabla hatujatenda jambo lolote, hebu tuwe tunajifikiria wanatushuhudiaje. Kabla hujatenda kitu chochote, utasema shetani. Kabla shetani hajakupeleka, jifikirie kwanza, ukishatenda ushuhuda wako utakuwaje? Nisomee Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 21.
Biblia inasema wakisema, tuwafanyie nini watu hawa?
Tuwafanyie nini watu hawa?
Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba
Unasema watu wote wa Yerusalemu wanasema ya kwamba
ishara mashuhuri imefanywa nao,
ishara, sikiliza, ishara mashuhuri imefanywa nao. Ehe.
wala hatuwezi kuikana.
Sikiliza, ishara mashuhuri ni ishara gani walizozifanya? Na hawa ambao walisema tuwafanyeje watu hawa, walikuwa wanataka nini?
Mstari wa 17. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili.
Ishara
Mashuhuri imefanywa nao,
mashuhuri imefanywa na kina nani? Walio na ushuhuda.
wala hatuwezi kuikana.
Hatuna namna, hatuna njia ya kukana ushuhuda wao, kwa sababu mitaani hao watu waliowakusanya wameiziona hizo ishara. Tungeweza kusema wapigwe mawe, tungeweza kusema wafungwe, tungeweza kuwachafua, lakini tukiangalia umati wa watu wameziona ishara ambazo zimefanyika, wanao ushuhuda mzuri kwao.
Amen.
Inawezekana yale walioyafanya yananiharibia shughuli zangu ambazo hazimpendezi Mungu, lakini nifanyeje ili mtu huyu aweze kuondoka na watu wamchukia? Hata nikisema ya kwamba ni mwizi hawatanielewa. Hata nikisema ni kahaba, hata nikisema ya kwamba hilo jina wanalolitangaza ambalo limesababisha papatikane nini ishara, hawatanielewa kwamba hilo jina ni uongo, kwa sababu wameziona ishara.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Tukiwaambia wanasema uongo, hilo jina halifanyi kazi, watatujibu ya kwamba mbone tumeziona ishara. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakatafakari tufanye nini ili tuweze kuwadhibiti wasiendelee kulitangaza hilo jina. Unapokuwa unatangaza jina la Yesu, unapokuwa unatembea kwa watu mitaani, kuna wapagani, kuna walevi, kuna wazinifu, kuna wachawi, hakikisha jina la Yesu umelibeba katika utakatifu na ushuhuda mzuri kwao. Nafasi watakayokupa kukusikiliza itafatana na jinsi wanakuona, kwa sababu kama ushuhuda wako upo mzuri, wanauona nini? Wanaiona neema. Wanaiona neema.
Wanakiona kibali cha kukutega masikio na kukusikiliza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Umemaliza?
Bado.
Maliza.
Mstari wa 18.
Ehe.
Wakawaita,
Wakawaita,
wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Ehe. Wala kufundisha kwa jina la
Mstari wa 19. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe.
Petro na Yohana wakasemaje?
Wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu.
Ehe. Kwamba hivi ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza hawa kuliko Mungu?
Hukumuni ninyi wenyewe.
Unajua kilichowapa ujasiri wa kusema hivyo ni kwa sababu walijua ushuhuda wao ni mzuri.
Amen. Amen.
Wasiji kuwa na ushuhuda mzuri, hawangepata ujasiri wa kuambia hivi, tuwasikilize nyinyi kuliko Mungu. Kwa sababu hawangekuwa na ushuhuda mzuri, wangewaambia tusikilizeni sisi kwa sababu nyinyi ni walevi. Ndio maana wengi wetu hatupati kibali cha kuwaendea wale ambao wamepotea katika dhambi, kuwashuhudia matendo makuu ya Bwana kwa sababu ya ushuhuda wetu. Hawatuelewi. Hawatuelewi, maana mitaani tunafanana nao, kazini tunafanana nao, lakini tunafika kanisani tunavua ile ngozi tunajifananisha naye. Haleluya.
Amen.
Maliza.
Mstari wa 20. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka.
Walikosa njia ya kufanyaje? Ya kuwaadhibu. Kilichosababisha njia ikosekane sio umaarufu wao, ni ushuhuda wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kilichosababisha wasiwaadhibu, ilikuwa inawezekana wawatupe gerezani, ilikuwa inawezekana wapigwe mikokoto ya kuonekana, lakini kufatana na ushuhuda wao waliwaokopa. Waliona ya kwamba hawa tukiwagusa huu umati wa watu tamaliza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakakosa njia ya kuwaadhibu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi kweli ushuhuda wako unaweza sababisha ukatetewa na kila mtu pale mtaani? Usiniangalie hivyo. Ushuhuda ulio nao wewe mwana wa Mungu ambaye umempokea Yesu unaweza sababisha ukikutana na vibaka ukaweze kutetewa na kila mtu. Ikiwa wanakujua unatembea saa 6 usiku na vyanaume barabarani, hata wakikuta vimekuzunguka 10 watasema huyo ndivyo alivyo. Haleluya.
Amen.
Ikiwa wewe ushuhuda wako ni kuvuta bangi mtaani, hata wakikukuta umezungukwa na wanaume 30 watasema ni nani? Ah, huyo mwache hivyo, wamemkuta anavuta bangi. Ndio ushuhuda wako. Haleluya.
Amen.
Lakini wakijua ya kwamba huyu binti kwao anafika saa 12, kila itwapo leo yuko kanisani, hatujawahi kumuona makona makona. Kwa nini wanaume hawa wanamzunguka? Watataka wajue ni kitu gani ili waweze kukutetea kufatana na ushuhuda wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengine yanatendeka kwenye maisha yetu kwa sababu tumeuharibu ushuhuda.
Umeharibu ushuhuda. Haleluya.
Amen.
Kwa nini yule tunayembeba ndani yetu, tukitazama hata mitume waliotembea naye walishuhudiwa yaliyo mema, waliitwa majina yaliyo mazuri. Naye mwenyewe ambaye tunambeba, hatujambeba mtume wake ndani yetu, bali yeye binafsi ndani yetu. Ushuhuda wetu ukoje?